Mtazamaji wa Gel TV, niko bado katika uwanja huu hapa wa ndege wa Julius Nyerere, na leo tunawaaga wanafunzi ambao wanaelekea nchini India kwa ajili ya masomo yao ya elimu ya juu, lakini vile vile pia wanafunzi hawa wameambatana na familia zao. Niko na mama hapa. Mama, habari yako?
Nzuri za kazi.
Salama kabisa. Leo ni siku nyingine tena.
Ni kweli kabisa.
Hii siku ina maana gani kwako?
Hii siku ina maana kubwa kwangu kwa sababu mwanangu anaondoka tena kwa mara ya pili toka tatizo lilipotokea la COVID-19 na likizo ya muda mrefu kukaa nyumbani kusoma online, changamoto nyingi, lakini nashukuru kwamba Global Education wameona kwamba umuhimu wa binti au kuona umuhimu wa wanafunzi sasa kurudi na kuendelea kusoma offline kama ilivyokuwa mara ya kwanza.
2019 binti yako aliondoka, umesema.
Ndiyo.
Ilikuwaje wakati huo kwanza?
Ilikuwa tu ni furaha, tukawa tunategemea matumaini mazuri kwamba binti ameondoka, uwezo mdogo, lakini tukasema kwa sababu tuna kitu tunakitegemea basi haina shida. Kwa hiyo tulifurahi alivyoenda mpaka alivyorudi, lakini tukajua labda tena safari haitokuwepo, lakini ndio hivyo, tunashukuru tena safari anaenda tena kumalizia masomo yake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru Global kwa ushirikiano wao kutuonyesha kila wakati, kutupa matokeo ya watoto, tusiwe na hofu, jambo hili lipo kote kote, huku lipo huku lipo, tuwape watoto matumaini, na wao wanatupa matumaini na sisi tunawapa watoto wetu matumaini. Mpaka leo imefika kwamba safari ipo, kwa tunaombea Mungu waende salama na waende wafuate yale ambayo tunawategemea kwa taifa hili na familia kwa ujumla.
Alipitia Global.
Ndio.
Global inawezekana waliwaacha tu baada ya kuruka ndege, wao wakarudi zao nyumbani na wakamwacha binti yako.
Hapana, hapana. Yaani Global hawakumwacha kwa sababu mpaka wako kule wanatupa taarifa na sisi tunawauliza. Wanatupa wanavyoendelea, umepata room, wanatuambia umeanza masomo, wanatuambia usajili wao umekamilika, masomo wanavyoendelea kusoma, changamoto labda za mitihani, labda kuna vitu vidogo vidogo vilikuwa bado, lakini ukiwapigia simu fasta unakuta mtoto tayari anakuambia nimeshafanikiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunashirikiana, japo watoto wako kule, Global ipo Tanzania, lakini ukiwapigia simu wanafanya kwa haraka sana kujua kwamba mtoto sasa kaingia darasani, kulikuwa labda tatizo kidogo tu, labda kuna document ilikuwa haionekani. Kwa hiyo walikuwa wanapata mahitaji yao muhimu. Yaani tunawasiliana nao mpaka hii watoto wako huku nyumbani, lakini bado tulikuwa tunawasiliana nao na wanatupigia kuona kwamba watoto wanaendeleaje na changamoto za online. Tunawaambia tunashirikiana vizuri kusema kweli. Na ndio maana nimepata moyo wa kumrudisha tena mtoto kule kwa kuwategemea na Mwenyezi Mungu pia, kwa sababu kila kitu anapanga Mungu, lakini ushirikiano wa Global ni mzuri, umetufariji. Umetufariji kumrudisha tena mtoto kule.
Kitengo maalumu kabisa kilichopo katika Global Education Link ni pamoja na kitengo cha monitoring, kitengo ambacho kinafuatilia mienendo yote ya mwanafunzi anapotoka hapa Tanzania mpaka anapokuwa shuleni, ikiwa ni pamoja na kuwafuatilia katika masomo yao darasani, kuhakikisha kwamba wana perform vizuri, wanaingia darasani, wanashiriki katika vipindi na mambo kama hayo. Kwa hiyo mama, una neno gani sasa kwa binti yako?
Mimi nililokuwa nalo ni kwamba ni kumuombea ajue anachoenda kukifata huko, na tunamtegemea na tunategemea mafanikio mazuri aweze kurudi nayo hapo atakapohitimu masomo yake. Kwa hiyo tunazidi kuwaombea, sio yeye, tunaombea wote walioenda huko, kwa sababu wote ni watoto wetu. Kwa hiyo tunaombea mafanikio mema, na pia tunaiombea Global iendelee kuchukua, maana wengine ndio hivi kama unavyoona wadogo. Nao tunategemea ushirikiano wenu, kwa sababu mimi binafsi yangu nilikuwa sijui naanzia wapi. Lakini nilipokuja Global nikaambiwa, mama, hapa umefika, fanya moja, fanya mbili, fanya tatu.
No.
Basi nikajistukia napata wepesi. Mimi za kazi yangu ni kutafuta pesa tu. Kwa hiyo hapa nilipo nimekaa nasubiri Global waniambie mama sasa.
Anasoma chuo gani na anasomea nini?
Yupo LPU anasomea mambo ya laboratory. Kwa hiyo hata marks zake za kwanza zilikuwa vizuri, changamoto ilikuwa kwenye hiyo online kidogo, lakini hakupata pia mbaya, lakini ilikuwa pia sio mbaya sana kwa sababu hajazoea, lakini mwisho wa siku anasema sasa hivi nitaperform tu vizuri na anaenda kupigana.
Safi.
Basi na sisi tunamuombea.
Na mtazamaji wa Gel TV, hadi kufikia hapo basi ndivyo tulivyomaliza na familia hii hapa ambayo siku ya leo wanaelekea nchini India, au mwanafunzi huyu anaelekea nchini India kwa ajili ya mwendelezo wa masomo yake ya mambo ya maabara. Amini sana sekta ya afya itaweza kupata watu mbalimbali na watu wengi kwelikweli ambao wanaenda kuchukua ujuzi nje ya nchi na kuja nao Tanzania. Hii ni Gel TV.